Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Story kupitia mitandao ya kijamii zinazidi kuwa nyingi na mambo yanazidi kuwa moto moto. Kama kawaida, channel yetu ya Bongo One Media itazidi kukujuza habari zote ambazo zinakuwa zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kuna habari ambazo zinapatikana katika viunga vya Yanga Sports Club, ni habari ambazo kwa kiasi fulani ni kama zinastua, so nitaomba unisikilize kwa umakini kabisa ili ujue ambacho kinaendelea. Siku ya leo tumeweza kushuhudia posti mbalimbali za baadhi ya watangazaji na wachambuzi wa habari za michezo wakizungumzia swala la kambi ya Yanga Sports Club ambayo walikuwa wamejikita huko nchini Morocco. Kambi hiyo kusitishwa na kikosi kizima na wale wote ambao walienda huko kutia kambi ya siku 10, basi siku ya leo wataanza safari ya kurejea jijini Dar es Salaam na wakipitia Dubai, na wengine watakuja kimafungu. Kuna ambao watatangulia lakini pia kuna na wengine watawafuatia. So nitaomba usijue sababu gani ambazo zimepelekea Yanga Sports Club kusitisha kambi yao ambayo ilikuwa imejikita huko nchini Morocco, na wachambuzi wanazungumziaje juu ya jambo hilo, japo wameibua mambo mengi na wengine wakiwa wamevujisha siri kabisa kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea ndio yamesababisha Yanga Sports Club kuvunja kambi hiyo na hawakutimiza zile siku 10 ambazo walikuwa wamepanga wakati wakienda huko nchini Morocco. So yote kwa yote tutayajua na nitapitia zaidi ya posti za wachambuzi wa tatu wa nne ili tuweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea ndani ya Yanga, kwa nini wanasitisha kambi, je, ni kipi ambacho kiko nyuma ya pazia, kwa nini wanasitisha kambi kabla ya muda ambao walikuwa wameupanga, yani muda wa siku 10, huku wakijiandaa na kilele cha wiki ya mwananchi ni tarehe 29 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2021. Na kama ambavyo nimekuambia kwamba wiki ya mwananchi imezinduliwa Zanzibar, lakini kilele cha wiki ya mwananchi kitafanyika jijini Dar es Salaam tarehe hiyo 29. Nitaomba nianze na Ally Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa Azam. Ya nadhani anafahamika vizuri sana kwamba huyu ni mchambuzi ambaye amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ikiwemo yale mambo yake 10 baada ya mechi za ligi ya Vodacom Tanzania, lakini hususan katika mechi Simba ikicheza na timu fulani au Yanga ikicheza na timu fulani, tumeshuhudia akitengeneza yale mambo 10 na watu wengi wamekuwa wakiyafuatilia. Lakini pia ni miongoni mwa wachambuzi ambao wanaaminika kabisa, so uchambuzi wake watu wengi wamekuwa wakiuamini ni kwa sababu ya mtu ambaye anafanya vitu vyenye ukweli na uhakika. Yeye ameposti picha kama inavyoonekana, na picha hiyo kuna Faisal Salum nyuma, kuna Erick Johora, lakini kwa mbali anaonekana Deus Kaseke. Hapo ni picha ambayo Yanga Sports Club walikuwa katika mazoezi au jogging huko nchini Morocco, na chini ameweka ujumbe kwa kusema hivi: Yanga wasitisha kambi yao Morocco kurudi Dar es Salaam kwa mafungu mawili. Sababu inatajwa ni changamoto ya hali ya hewa, joto ni kali sana Marrakech. Anaweka emoji fulani ya mshangao. Pia kikosi kimemeguka, wachezaji takriban 8 wameitwa timu za taifa, hivyo wameona hawana sababu ya kubaki Morocco. Neno moja la kuwakaribisha nyumbani wananchi. Huo ndo ujumbe na habari kutoka kwa Ally Kamwe akizungumzia Yanga kusitisha zile siku 10 za kumalizia kambi ambayo walijikita huko nchini Morocco. Lakini tunarudi kwa upande wa Oscar kutokea EFM E Digital, naye hakuacha kutia neno, japo yeye huwa anaweka utani. Nadhani tunafahamu kile anachokifanya Oscar wa EFM na E Digital. Yeye kaposti picha yake kama inavyoonekana na mfumo wake wa kutoa habari zenye utani lakini zenye userious ndani yake, na ameweka caption anasema hivi: kifurushi alicholipia Tuisila Kisinda kimekwisha. Hii ndiyo sababu ya uhakika ya sisi kurejea mapema, kwamba kifurushi alicholipia Tuisila Kisinda TK Master kimekwisha, na hii ndiyo sababu ya uhakika ya sisi kurejea mapema. Nitaomba hapa tufahamu ni kwamba usajili wa Tuisila Kisinda kutoka Yanga kuelekea katika timu ya RS Berkane ya nchini Morocco, wengi wanadai kwamba katika pesa ambazo Yanga walipokea pesa za cash, lakini pia kuna na pesa nyingine ambazo timu ya RS Berkane walipanga kwamba wanakwenda kuilipia kambi ambayo Yanga wanakwenda kujikita zile siku 10. Yani kwamba Yanga walipewa pesa katika ule usajili, lakini katika ile pesa kuna kiwango kingine katika makubaliano Yanga Waliwaambia wale RS Berkane waigharamie kambi ambayo Yanga wataenda kujikita ndani ya siku 10. Ni habari ambazo hazijawa na uhakika kwa 100%, lakini huyu Oscar anasema kifurushi alicholipia Tuisila Kisinda kimekwisha. Hii ndio sababu ya uhakika ya sisi kurejea mapema. So anasema kile kifurushi ambacho alilipia Tuisila Kisinda ndio sababu kubwa ambayo imefanya Yanga Sports Club wanarejea mapema jijini Dar es Salaam kabla ya zile siku. Huku kwa Ally Kamwe yeye anasema kwamba kikosi kwanza kimemeguka, zaidi ya wachezaji 8 wameitwa timu ya taifa, kwamba hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imepeleka Yanga kuvunja kambi. Lakini pia sababu ya pili kwa Ally Kamwe yeye anasema kwamba changamoto ya joto kali katika maeneo ya Marrakech, na hiyo imekuwa sababu kwamba joto limekuwa kali sana kiwango kwamba wameona wasitishe kambi upande wa Yanga na kurudi nchini Tanzania. Lakini kupitia official page ya Yanga Sports Club ya Instagram, wao wameposti picha kama inavyoonekana na wachezaji kwa mbali wakiwa wote kwa ujumla na kikosi chote kilichosafiri kwenda huko nchini Morocco, na chini wameweka ujumbe kwa kusema hivi: kikosi cha timu ya wananchi kitaanza safari ya kurudi Dar es Salaam leo mchana kupitia Dubai. Wapenzi na wanachama na mashabiki wetu, tukutane kwenye hashtag wiki ya wananchi 2021, huku akiweka emoji ya njano na kijani, hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Huoni ujumbe kupitia akaunti yao rasmi Instagram wakielezea kuvunjika kwa kambi na sasa wameanza kurudi nchini Tanzania. Lakini nitaomba nipitie kwa Shaffih Dauda. Huyu Shaffih Dauda ametoa taarifa siku za hivi karibuni juu ya baadhi ya makocha, yani akiwemo kocha wa viungo, kocha wa nini. So ameelezea wataalamu wa viungo yani vitu mbalimbali. Ameweza kuelezea kuhusu baadhi ya viongozi wa Yanga ambao wanajiondoa au wanaondoka. Alielezea juu ya kocha wa viungo na nani, kwamba wale watu wengine ambao walikuwa wakiongozana na kocha mkuu wa Yanga Sports Club Nasreddine Nabi, yani wanaopatikana katika benchi la ufundi, kwamba wameondoka ndani ya Young African. So alivyotoa taarifa hizo kidogo watu wakaanza kumshambulia kwamba taarifa hizo sio za ukweli na nini na mambo mengi. Yeye anasema kwamba ndani ya Yanga kwa sasa, ndani ya uongozi kuna mambo ambayo yamevurugika, lakini watu wengi wakasema Shaffih Dauda ana mpango wa kuivuruga Yanga, so taarifa zake sio za kweli. So mara baada ya Yanga Sports Club kuweza kusitisha kambi yao ya nchini Morocco na kuamua kurejea nchini Tanzania, Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti caption ambayo nitaomba nikusomee. Ni caption mbili. Caption ya kwanza anasema hivi: semeni ukweli ijapo ni uchungu. Jitahidini kusema ukweli, jitahidini. Ya anarudia, jitahidini kusema ukweli, jitahidini. Ukweli mtauficha lakini utafichuka. Anaweka emoji ya kucheka na chini kaweka comment nyingine, anasema hivi: waambieni tu sababu ya ukweli, imekuwaje mnarudi? Anaweka alama ya kuuliza na anapigilia mstari kabisa kwamba waambieni tu sababu ya ukweli, imekuwaje mnarudi? Huo ndio ujumbe wa Shaffih Dauda akiwaambia Yanga kwamba waseme ukweli, kwa nini wanarudi? Lakini huku akisema kwamba semeni ukweli ijapo ni uchungu, jitahidini kusema ukweli, jitahidini, ukweli mtauficha lakini utafichuka. So anasema kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya Yanga, kitu ambacho kimepelekea kambi hiyo kuvunjwa na kikosi cha Young African kurejea nchini Tanzania. Je, kwa ambavyo nimekusomea ripoti na taarifa za wachambuzi na watangazaji wa habari za michezo, unahisi ukweli utakuwa upande gani? Nadhani kila kitu kimeeleweka. Yanga kambi yao rasmi imevunjwa na wanarejea jijini Dar es Salaam kujiandaa na kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 29 mwezi huu. Cha kufanya usiache kusubscribe kama ndio kwa mara ya kwanza umetembelea channel yetu ya Bongo 1 Media. Asante, bye bye.